Yes, mwanamchezo uhali gani? Karibu tena kwenye kituo chako bora cha michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, ili usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe hapo chini, komenti maoni yako, like na uview video zetu tunazokuletea kila wakati, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo mwanamchezo, tuna tetesi nyingi na ni kubwa sana, kwani baki nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Viwanjani Sports HD ili tuweze kukufahamisha kwa undani na kwa usahihi kabisa, kwani sisi tunatoa taarifa kabambe kwa 100% kabisa. Hivyo mwanamchezo, kilichojiri leo barani Afrika ni kuwa rais wa heshima wa CAF Motsepe ametoka hadharani na kuujulisha umma kuwa timu zitakazoshiriki mashindano ya African Super League yatakayoanza mwezi wa 8 ikiwemo Simba Sport Club, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Enyimba na Kaizer Chiefs. Hizo ni baadhi ya timu ambazo ametangaza na kusema zitashiriki hilo kombe la Super League. Hizo timu ndio zitashiriki kombe hilo barani Afrika, kwani mwanamchezo kaweka wazi vigezo ambavyo vimevipelekea hivi vilabu kushiriki, ambacho ikiwemo Simba Sport Club. Ameeleza kuwa Simba itamlazimu kushiriki kombe hili kwa vigezo vifuatavyo. Simba ni timu namba 7 kwenye renki za vilabu barani Afrika. Vile vile Simba ina mashabiki wengi mno, kwani ikumbukwe mwaka jana walishiriki kwa mara ya kwanza na kuweza kuchukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, ikiwashinda na ikizishinda timu kubwa barani Afrika zikiwemo Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Licha ya kuwa Simba haikufanikiwa kuchukua kombe hilo la Super League, lakini alionyesha utayari wa kushindana na vilabu vikubwa na kuweza kutolewa na Al Ahly kwenye hatua ya robo fainali. Hivyo basi mwanamchezo, vigezo hivyo Simba vimebeba kucheza African Super League mwezi wa 8 kwa mara ya pili tena. Sasa mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu hili, kuhusu rais wa CAF Motsepe kuchagua Simba Sport Club tena kuweza kucheza African Super League ili hali imemaliza nafasi ya 3 kwenye NBC Premier League na kuweza kuangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie ni upendeleo ama ni kitu gani hiki? Kwa nini hajaichagua Da Young African ambayo imeweza kuchukua kombe la NBC Premier League kucheza kwenye kombe la Super League? Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kukuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani na tetesi kwa 100% kabisa, kwani hii chaneli ni ya uhakika zaidi, kwani sisi ni wewe na wewe ni sisi kwenye michezo na burudani pia. Ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani za usajili, tafadhali subscribe, like, comment maoni yako hapo chini, tutayasoma na kuyafanyia kazi. Pia view video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Viwanjani Sports HD. Bye bye, asante. Yes, mwanamchezo.